Ameamua kutuongezea dawa kupitia mamlaka yetu ya dawa. Kupitia mamlaka yetu ya dawa, na lengo kubwa kidogo hapo. Mnanisikia kwa jamani? Ndio. Yule mwenye drone anapiga kelele. Hamtuoni? Haya. Tumekubaliana mambo matatu leo. La kwanza ni kuongeza idadi ya madaktari. La pili ni kuweka utaratibu mzuri kwa ajili ya wazee, watoto na wakina mama wajawazito. Na la tatu ni kuongeza dawa. Kwa hiyo niwape taarifa zote tatu. Moja, dawa kama ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan alituahidi, tayari gari limefika sasa hivi kutoka Dar es Salaam, limekuja na dawa. Jamani, mbona makofi? Kwa lugha nyepesi ni kwamba ule msemo wetu wa kwamba kila atakayefika hapa akipimwa ugonjwa utakaobainika atapata dawa. Na hizi dawa zinakuja ikiwa ni sehemu ya kutimiza ahadi ambayo Daktari Samia alisema atatushika mkono. Wizara yetu ya Afya kupitia MSD wameshafika hapa na dawa. La pili, madaktari. Naona foleni inakwenda taratibu kwa sababu madaktari ni wachache. Tulihitaji kuwa na madaktari wengi zaidi. Mwanzo tulifikiri 450 madaktari na wauguzi watatosha, lakini idadi ya watu imekuwa kubwa. Maana yake tuna jukumu la kuongeza madaktari, na tukiongeza madaktari lazima tuongeze na mahema, lazima tuongeze na watu wa mapokezi wanaoandika, lazima pia tuongeze na upande wa pili ule wanaofanya screening. Maana zoezi hilo tayari tumeshalifanya kupitia mtaalamu wetu wa LMO, tumeshawasiliana, tunategemea Mungu akituwezesha kati ya kesho na kesho kutwa tutakuwa na nyongeza ya madaktari 100. Yoyote ni kutimiza azma yetu ya kiapo chetu kwa Mungu na Daktari Samia ya kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Arusha. Baada ya jambo hilo, jambo la tatu ni vifaa ambavyo vinatumika kwenye kupima. Nimesema pale mwanzo, narudia tena, tukiongeza madaktari lazima tuongeze na vifaa. Kwa hiyo tunaendelea kuwasiliana chini ya rasi wetu kuangalia mikoa jirani ya Manyara pamoja na Kilimanjaro, kule ambako kuna vifaa watusaidie kwa muda, ili ukifika kila banda ukute daktari, ukute kifaa kinachohusika kukupima na upate na dawa. Ombi langu kwenu ni moja tu, subira. Ukifika kwa daktari usio na haraka, na wewe ulioko nje usimharakishe mwenzako atoke haraka. Daktari anahitaji utulivu. Hatutaweza kumwambia pima watu 2000, 3000, 4000, utapata majibu sio sahihi, utapewa dawa sio sahihi, na utapata madhara ambayo usingeweza kuyapata. Kwa hiyo tunaombeni jamani, ukifika kwenye nafasi ya kuona daktari, pata nafasi ya kutulia, kubali maelekezo yake. Kuna sehemu zingine lazima unywe maji mengi ili kibofu kipate. Sasa ukifika hapo ukaambiwa kunywa maji, sasa mimi nimeshakunywa. Kunywa tu jamani. Kuna mahali ukifika atakwambia lala.
Wewe fuata wanachofanya nini. Na furaha kubwa nilionayo ni kwamba tayari kaimu mkurugenzi mkuu wa MOI naye tuko naye hapa. Kwa hiyo watu wote wa mifupa, waliopata ajali, walio changamoto ya mifupa, chochote kile, manake yeye na timu yake ipo na ameingia leo kuhakikisha kwamba anatunga mkono katika kupambana kupigania afya yako. Kuna swali mpaka sasa hivi? Kuna swali? Aya, wanaofurahia dawa naomba mikono yenu kwanza. Unaweza ukapimwa alafu ukaambiwa dawa hakuna. Si hata kuambiwa dawa hakuna. Aya jamani, tumpungie Daktari Samia mikono kwa kumshukuru kwa kutuletea dawa. Dr. Samia oye! Katimiza ahadi yake na ameniambia chochote kitakachopelea nipe taarifa, nitawashika mkono wananchi wa Arusha mpaka azima ya kujenga afya yao njema ipatikane. Na ndio maana pale kwenye kitengo cha moyo JKCI tayari kuna wagonjwa 30 ambao hawawezi kutibiwa hapa wala mkoa wa Arusha wala kanda kaskazini, wanatakiwa wapelekwe Muhimbili kwenye kitengo cha moyo JKCI. Amesema atawalipia gharama wote. Tumeunda timu chini ya RMO inaitwa timu ya rufaa. Maana yake ukibainika una changamoto, ile timu itakuandikia na utaenda. Tumesema pale NSK ndio wana kipimo cha RMA, MRI. Kipimo chao kile, kipimo kimoja ni 500,000. Kipimo hicho. Lakini tayari tumeshatuma watu kule, wameshapimwa, tumesema hiyo bili itakuja mkoani. Lengo lile ndani ya siku 7 utapimwa, utatibiwa na hutalipa gharama yoyote. Nirudie tena, kesho tutatoa utaratibu mzuri kwa ajili ya watoto, wazee na kina mama wajawazito. Lakini ndivyo hivyo hivyo tumesema ikifika saa 10 kama siku ya kesho, wale wanaohudumiwa siku hiyo watatangaziwa, wale waliobaki namba zao zitatangazwa waje siku inayofuata. Usikae hapa mpaka saa 12 alafu kaambiwa leo hautatibiwa. Na imani imeeleweka, si ndio? La mwisho ambalo niwaombe, kirudi nyumbani, waambieni watu mambo mawili au matatu. Moja, waje wapime afya zao. Hata kama haumwi njoo tu. Inawezekana ni kichwa, inawezekana ni kifua, njoo tu. Unaumwa umwi, njoo upimwe.